Kweli? Sifuna usinunuliwe. Asifanya nini? Asinunuliwe, si ndio? Tumekuwa tukiambia vijana venye tunataka kupeleka Kasongo nyumbani, venye tunataka kupeleka serikali nyumbani, lakini hao wako pale juu wakinunuliwa, si tumeisha. Tumekamuliwa maji, damu, sasa tuko karibu kuuza figo. Si ni kweli? Na tusikubali kuuza nini? Figo. Simbarikiwe sana.
Nilidhania uko na ujumbe wa wanarika, kumbe ni siasa tu. Haya, nataka tuchukue nafasi hii niwatangazie jambo moja, maana nikitangaza haya tuelewane. Kwa wale ambao wanashiriki hapa AIPCA, kuna Home Blessings ya Victory itaendelea tu baada ya service. Catechism class mnajulishwa na pastor ya kwamba itaendelea. Kwa niaba ya komiti wa hapa, tulikuwa na mazishi ya mama ya mmoja wetu, ndugu yetu na rafiki yetu, na tuliwaona huko kwa wingi. Nyinyi ni watu wa maana wenye tulitembea nao huko Nyeri wakiandamana na ndugu yetu Tunzo kumraza mama yake. Asanteni sana, mzidi kubarikiwa. Sasa tunaendelea kuzungumziwa na viongozi wetu. Nataka kusema hivi, na wewe usiseme asante hiyo ingine tena. Najua jambo la pili utaanza kushauti ukiwa hapo. Nimesema hivi, mkumbuke tuko wapi? Tuko kanisani. Na nilisema hata mtu akiongea vizuri sana, we don't shout. Tunampigia nini? Makofi. Sawa sawa. Wewe. Jambo la pili. Huwezi puliza filimbi ukiwa kanisani. Huwezi piga bija. Hiyo ni kutoheshimu kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mkubalieni mwenye atatuzungumzia akuje hapa kwa utaratibu. Don't shout. Tumesema, Biblia imesema kwa madhabahu ya Mungu ni nani anafaa kuinuliwa? Ni Mungu anafaa kuinuliwa. Kwa hivyo ukimshangilia sana kiongozi unayependa kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, unamrushia laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningetaka akikuja tumpigie makofi. Sasa wewe unasema nini? Si tulisema tuheshimu kanisa? Tulisema tuliheshimu kanisa. Nataka kumuita
Msichana wetu hapa Pauline, Babu Owino, huyo msichana amenifuata sana kwa sababu ya hii. Bwana Sifuna, huyu msichana wetu wa hapa Mlima Pauline, ndio hii mambo hii ifike mahali tuko, amenifuata sana. Hata kama hajaniambia, mimi niko na ombi moja tu.
Mkipanga maneno yenu msimfiche, wacha hata yeye aonekane.
Check 1 2.
Hata nyota yake musaidie ifanye nini? Hata yeye ipae, kwa sababu amekuwa mwaminifu kwenu na amewatetea sana ili tuweze kuja hapa. Kwa hivyo nataka Pauline kuja hapa. Nimekupa, hebu apewe mic. Saa hii ni saa 12, saa 7 imebakisha dakika 5. Normally huwa tunamaliza ibada saa 7, lakini tutapitisha kidogo tu. Tukienda sana ndio niombe maombi ya mwisho. Ikiwezekana niombe by 1:30, itakuwa furaha sana. Kwa hivyo tumia muda wako vizuri ili tuweze kumaliza. Thank you. Pigieni makofi huyu mwanadada.
Baba Askofu, clergy, wanakanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pauline Njoroge, na la kwanza nataka kushukuru Baba Askofu kwa kutukubali tukuje hapa tushiriki na nyinyi. We are very grateful. Thank you very much, Bishop. Kama Linda Mwananchi tukiongozwa na kinara wetu Edwin Sifuna, We don't take it for granted that we've been able to be part of this church community today, and we were received very warmly. La pili, Baba Askofu na kanisa, is to apologize for the commotion that ensued at the beginning of the service. I know our supporters are very excited to see the leaders. Now sometimes inapita tu kidogo. For that we apologize. And as you'll see from this moment that I've held the mic until the last speaker, we will honor the church. Asante sana. I just want to say something very briefly. When you are giving the sermon today about Judah, mimi nilikuwa natoa Judah hapo naweka Kenya. Because if we talk about injustice and we talk about corruption and all those things you say that were happening in Judah, that they were facing the wrath of God at that time, is what we are experiencing as a country. And because we are in church, let me give one, let me just say this. Hata sisi kama wanadamu tunasemanga, huwezi kuwa na all vices zote mbaya. Ati wewe ni msherati, pia wewe ni muuaji, pia wewe ni mwizi, na pia una uongo mwingi sana. Si unachagua? Lakini tuko na viongozi, all the vices that one can have while in leadership or in government, wako na zote. They don't even take anything to be sacred. On Friday, at All Saints Cathedral in Nairobi, which also happens to be in my church, washirika walikuwa wameungana kuongea juu ya budget yenye ilikuwa imesomwa Thursday. Na the church has a role in civic education. Lazima church ikuwe pia part of public participation, because pia church inamepewa mamlaka kwa nchi. Na wakiungana hivyo wakiongea, more than 30 goons wakaingia kwa kanisa. Wakachapa washirika, wakachukua simu zao na pia pesa yao. One of the goons was arrested. Jana simu imepigwa kwa police station aachiliwe. Kwa hii nchi tumeona tear gas ikipigwa kwa kanisa for the first time. The same All Saints Cathedral during the maandamanos of 2024, when peaceful protesters went to hide in church, live ammunition was used. Hata ukienda kwa hiyo kanisa utapata hizo bullet holes. And then now wametuma goons kwa kanisa. What else will they do to the church? Andũ aitũ ngĩrĩkia atĩ twathiĩ igoti-inĩ ndũngĩona justice. Tondũ ũrathiĩ kũu ũkerwo, okay, you never got your right to be heard was violated, lakini bado uko na makosa. Ukienda kwa kanisa where we seek for peace, uko pia unapatwa na goons. We're in a place where Judah was, and we need to turn to God. Pray for this country, but most importantly, not just pray. Work to get the right leadership. And some of them are seated before you today. Na wengine, this time round, tusifunge masikio and we refuse to look at people's history. Alafu 2028 tunaanza tena kufanya nini? God is giving us an opportunity. Can we do what is just, what is right for ourselves and for our country? Asante sana. At this point in time, due to the limitations of times, aspirants mtanikubali tu leo, wacha tuende tukaongee kwa rally na kwa heshima. But because I'm a lady, I'll just call three people to just stand and wave. We have from here, because I'm a lady, I also want to recognize my fellow ladies. Angel Mbuthia from Kiambu. Paulina Oko. Abi Zuena. I don't know, Amakobewala. Is she here? Amakobewala. The rest tutaongea kwa, I just wanted to say, msione kama ni wanaume tu wamesimama hapa. Pia we have a lot of ladies and I can see them. So at this point in time, I'll invite Senator Osotsi to take over the program. Asanteni.
Haya. Bishop ambaye umetupa neno mzuri sana ya Mungu pamoja na clergy, kanisa na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi Ndio Godfrey Osotsi, nikiwa seneta wa kaunti ya Vihiga, na pia mimi nimehusika kupanga hii maneno na Pauline. Kwa hivyo nachukua muda kidogo sana kuwaita viongozi wetu wakuu, alafu baadaye babu atakuja kutambulisha wale viongozi wengine. Nitaanza na ndugu yetu, mzee wetu ambaye ako na historia kubwa ya kupigania mageuzi Kenya, wakiwa na Matiba na wakiwa na Kibaki na wengine. Ngoja kwanza, ambaye anaitwa Governor James Aggrey Orengo. Kumbuka mmeambiwa msipige kelele kwa kanisa. Tuheshimu kanisa.
Asante. My Lord the Bishop, the pastors and the deacons of this church, the chairman and the leadership of the church, and our team for Linda Mwananchi. Shukrani kubwa sana kwa kanisa. Sikujua leo tutapata neno muhimu, pengine hata rally saa ingine tutakosa kwenda kwa sababu yako Bishop. Umeongea mambo mazito sana, lakini niseme hivi, na I want to remind Pauline, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. Nobody in elective politics in Kenya today was elected before me. All of them. Be it Kalonzo, be it Gachagua, every one of them. And coming to Thika is like being born again. Like being born again. I was here with Matiba. I was here with Kibaki. I was here with many leaders, including Paul Muite. So the journey we are starting in Thika today, what I'm pleading with you, we have gone through this many times, and we are going to make the same mistake. Kenya needs a movement for change. Kenya needs a movement for change. Hii biashara ambayo tunafanya, tunataka fulani fulani, before tumekuwa na chombo maalum ya kuleta mabadiliko katika Kenya. So Linda Mwananchi is accepted in the entire republic because people are looking for a vehicle for change. Change is what we want. If it is a president, hata Idi Amin alikuwa president. And this time, I plead with you, it's not about just electing the president. It's about what they are going to do after they are elected. We must have that program now. That's why three words: justice, mercy,